Mambo ni vipi mwanafamilia wangu, ni time nyingine poa tunajoini pamoja hapa kwenye chaneli yetu ya Bongo Vibe TV kuweza kubadilishana na kujuzana yale yote ya kimichezo ambayo yanazidi kuzua headline kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na kubwa kuliko tunakwenda kuangazia timu ya Yanga Sports Club na yale yote ambayo yanaendelea ndani ya kikosi iko cha klabu ya Yanga. Yapo mengi ambayo yameweza kujiri mpaka dakika hii ninavyozungumza na wewe kutokea ndani ya klabu ya Yanga, lakini kuna hili hapa kubwa tukaona hapana, lazima tuweze kukusogezea ewe mwanamichezo wangu ili uweze kufahamu kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi ndani ya klabu ya Yanga na jambo ambalo linazua kwelikweli headline ndani ya klabu ya Yanga. Sasa ni jambo gani hilo ambalo linashika hatamu kwelikweli ndani ya klabu ya Yanga? Nikusihi uendelee kusalia nasi hapa hapa Bongo Vibe TV uweze kupata ukweli wa habari hii ambayo niko hapa kukusogezea wewe moja kwa moja mwana michezo wangu unayotufuatilia sasa hivi kupitia Bongo Vibe TV. Lakini pia nikukumbushe, kama bado ulikuwa hujasubscribe channel yetu, basi nikwambie kiukweli wewe ulikuwa unapitwa na taarifa nyingi na zile nzuri za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Na ili usiendelee kupitwa na hizo taarifa zetu mpya za kimichezo, cha kufanya sasa hivi swala la muhimu ni moja tu, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha kutani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni. Ukishafanya hivyo inatosha kuweza kujipatia taarifa zetu zote mpya za kimichezo ambazo sisi tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Habari zitakujia moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi, hautakaa kuwaza utapata wapi taarifa mpya za kimichezo. Sasa tayari kama tayari umekwisha weza kusubscribe channel yetu, twende tukaangazie kiundani yale mengi ambayo yanajiri ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Kama ninavyofahamu, tunaelekea kwenye dirisha dogo la usajili kwenye majira ya joto, ambapo bodi ya ligi pamoja na TFF wamekwisha weza kuweka wazi tarehe ya dirisha hilo kuweza kufunguliwa na tarehe ya dirisha hilo kuweza kufungwa. Dirisha dogo la usajili linatarajiwa kufunguliwa mnamo Januari 1 na kuweza kufungwa Januari 30, ndipo hapo dirisha dogo la usajili litakapoweza kufungwa. Sasa kwa vilabu mbalimbali kuelekea dirisha dogo la usajili, hususani klabu ya Yanga, wao bwana tayari wamekwisha weza kuingia sokoni mapema kuhakikisha wanatafuta nyota ambao watakuja kuongeza nguvu ndani ya kikosi chao hiko cha klabu ya Yanga. Na miongoni mwa maeneo ambayo klabu ya Yanga wameweka nguvu kubwa kuhakikisha wanatafuta mbadala sahihi ambayo watakuja kuchukua nafasi za nyota ambao wameonekana kutofiti ndani ya kikosi hicho cha klabu ya Yanga licha ya kufanya usajili mzito katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili, ni katika eneo la safu nzima ya ushambuliaji, lakini pia katika eneo ya kiungo. Klabu ya Yanga wamerudi tena sokoni kuhakikisha wanakwenda kutafuta nyota ambao watakuja kuziba nafasi katika maeneo hayo. Katika eneo la mshambuliaji, kama ninavyofahamu, klabu ya Yanga mpaka sasa hivi wana washambuliaji takribani watatu, akiwemo mshambuliaji Prince Mpumelelo Dube, Andy Bobo Boyeli, lakini pia mchezaji Clement Mzize ambaye kwa sasa yuko nje ya uwanja akiendelea kuuguza majeraha yake ambayo yanamkabili. Kwa upande wa mchezaji Prince Dube, ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, yeye alitazamiwa kuwa ndio mchezaji nambari moja kuanza ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, lakini kufuatia mwenendo wa performance yake kadri inavyozidi kupungua, imewafanya mabosi wa klabu ya Yanga waingie sokoni kwa dirisha dogo la usajili watafute mbadala wa nyota huyo Dube. Lakini licha ya kuwepo kwa mchezaji Boyeli, inaonekana pia bado kocha mpya wa klabu ya Yanga Pedro Gonçalves bado hajavutiwa sana na uchezaji wa mchezaji huyo Andy Bobo Boyeli, hivyo akihitaji mshambuliaji mwingine aweze kuja kuongeza nguvu ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga. Sasa kuhusiana na swala hilo ambalo kwa sasa hivi linaendelea ndani ya klabu ya Yanga, mara moja uongozi wa klabu ya Yanga umekwisha weza kuzama sokoni kupitia maskauti wao mbalimbali ambao wameweza kuamwaga barani Afrika kiujumla na nje ya mipaka ya Kiafrika kuhakikisha wanawatafutia nyota ama mchezaji sahihi atakayekuja kuziba nafasi ya eneo la ushambuliaji ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga. Na jina la mchezaji Tadeus Nkeni Fomokwani ndiye limependekezwa na vigogo hao Kuja kuweza kumfanyia usajili katika kipindi cha dirisha dogo la usajili. Tadius ni mshambuliaji hatari anayekipiga kwenye timu ya Stade Malien mwenye umri wa miaka 25. Yuko kwenye rada za klabu ya Yanga katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Mchezaji huyu ni raia wa Kameruni na amewahi kupita kwenye timu za vijana mbalimbali ikiwemo kama timu ya FC Porto inayoshiriki ligi kuu ya pale nchini Ureno, lakini pia timu kama ya HJK ya Finland, lakini pia mchezaji huyu ameweza kupita kwenye timu ya Carabobo ya pale nchini Colombia. Kwa hiyo unaweza kumuona ni miongoni mwa wachezaji ama miongoni mwa washambuliaji ambao wana talenti kubwa na ameweza kupita kwenye vilabu vikubwa duniani kote. Hivyo ujio wake ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga utakuja kuongeza nguvu na chachu ya ushambuliaji katika kikosi hiko cha klabu ya Yanga. Yanga tayari imekwisha anza mazungumzo kuhakikisha kwenye kipindi cha dirisha dogo la usajili wanamfanyia usajili mchezaji huyu mara moja ili aweze kuja kuongeza nguvu ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Yanga. Lakini ukiachana na taarifa hiyo ya usajili ya mchezaji huyo Tadius, lakini niko na taarifa nyingine hapa ambazo zinazidi kuwa happen kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Tukiendelea kusalia hapo hapo kwenye mitaa Twiga na Jangwani, yani Yanga Sports Club, tayari siku hii ya leo klabu ya Yanga amekushaweza kuzindua jezi zao ama ule mtoko wa kimataifa ambao watakwenda kuutumia kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kuanzia hatua ya makundi. Wamezindua jezi zao zote tatu, kuanzia jezi ya nyumbani, jezi ya ugenini pamoja na jezi yao ya tatu ambayo klabu ya Yanga atakwenda kuitumia kwenye michuano yao hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo klabu ya Yanga wapo kundi B zikiwemo timu mbalimbali kama timu ya Al Ahly, FAR Rabat pamoja na timu ya JS Kabylie. Taarifa nyingine ambayo tuko nayo hapa mezani kwetu ni kuhusiana na zile tunzo za CAF ambazo zinaenda kutolewa usiku huu wa leo pale nchini Morocco, ambapo miongoni mwa wachezaji wanaowania tunzo hiyo ni mchezaji Clement Mzize kutokea kwenye klabu ya Yanga ambaye yeye anawania tunzo ya goli bora la mwaka kwenye michuano ya CAF, goli ambalo ameweza kulifunga dhidi ya timu ya TP Mazembe. Sasa mchezaji huyo Clement Mzize atawakilishwa na rais wa klabu ya Yanga na mwenyekiti wa AKA Engineer Hersi Said kwenye CAF Award zinazofanyika usiku wa leo pale Rabat nchini Morocco. Kama nilivyokuambia, Mzize anawania kinyang'anyiro cha tunzo ya goli bora Afrika. Hivyo nafasi yake itaenda kuwakilishwa na Engineer Hersi Said katika usiku wa ugawaji wa tunzo hizo. Lakini pia taarifa nyingine ambayo tuko mezani mwetu hapa sasa, hii ni nje ya klabu ya Yanga, ni kwamba kikosi cha Azam FC kutoka pale Chamazi jijini Dar es Salaam kinatazamiwa kuondoka nchini leo kuelekea pale nchini Kinshasa, DR Congo kwa ajili ya mchezo wao wa kwanza kunako hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya timu ya AC Maniema. Kwa mujibu wa mkuu wa idara ya habari wa timu hiyo Zaka Zakazi, amesema wanatarajia kuondoka nchini majira ya saa 11 za asubuhi na kufika saa 7 mchana. Katika hatua nyingine, wakati anazungumzia hiyo, Zaka Zakazi ameweza kuweka wazi miongoni mwa wachezaji ambao wataondoka ndani ya kikosi hiko akiwemo Faisal Salum ambaye alikuwa akiuguza majeraha yake. Ukiachana na taarifa hiyo kutokea kwenye mitaa ya Chamazi, pia niko na taarifa hapa ya golikipa nambari 1 wa Simba Sports Club. Hapa namzungumzia Musa Pimpin Kamara ambaye yuko nje ya uwanja akiuguza jeraha lake la goti, ambapo mpaka sasa hivi tayari golikipa huyu amekushaweza kufanyiwa upasuaji wa jeraha lake hilo la goti, hivyo anaendelea kuliuguza sasa ili aweze kuwa sawa na kurejea ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Simba kuhakikisha anakuja kuongeza nguvu katika kikosi hiko cha klabu ya Simba.